Wahio,
Heha Movers ndo tumeingia.
Hakuna mchezo, tumeitiwa kazi na tumefika. Roli iko nje, Kamau amekuja na roli na amepaka hapo nje.
Kabisa. Niaje? Kwanza cheki. Oya, hebu toa kwanza hiyo fridge nje kwanza. Toa hizo vyombo nje.
Lazima.
Yeah.
Yes. Niko hapa. Mazee mko aje guys? Mazee msishangae mbona mandhari imechange, msishangae mbona nashutia hapa. Makosa kidogo sana imefanyika. So, nilikuwa na hama, so nikapea Heha Movers. Wanisaidia kumove. And yes, wameleta vitu kadhaa, bed yangu ndio hii, stuff zingine, but sasa meza yangu na ile kiti yangu ya studio yenye mi record nayo, wameniambia wali confuse house number, so wamepeleka kwa nyumba ingine, but wanaenda ku rectify that mistake immediately, and actually they are on their way here right now. Hata wamenitumia statement of apology. Ndio ujue say ni very professional. Sikizeni hiyo apology. Dear sir, we sincerely apologize for the inconvenience caused. We mistakenly delivered your items to another house because we forgot to confirm house number. We have located your items and will bring them to you immediately. We deeply regret the mistake and appreciate your patience and understanding. As an apology, we would also to offer you a 50% discount on your next move with Heha Movers. Thank you for your understanding and for trusting Heha Movers. Wait, kwani nimekuwa nikimove na akina nani guys? What? Heha Movers? Ah, come on man. You've earned a fan. Sitawahi move na msee mwingine hii Kenya tena. Hata kama natoka nje Kenya, Heha Movers kwanza watanipeleka airport, and then from there either Fly Emirates ama Air Qatar ita take over. Yo, Heha Movers. I don't know what to say. Yeah, so guys, in the next few minutes, my desk will be here, my chair will be here, mazee. Yo, naitwa Crushal na mimi ndo niko mazee. Yes. Guys, mimi kenye napendanga kusupport ni my youth mazee. Napenda kusupport small businesses, startups. Mi mwenyewe nimetry kuanza biashara na iligonga mwamba. Kuna biashara nilianzanga ya kuuza nguo na mimi ndo nilikuwa the main client cause nilikuwa najilipa, cause mimi ndo nilikuwanga nafanyia kampuni modeling. So nikimodel najilipa na hizo nguo, so I was the main customer cause hakukuwa na any other customers. Nakumbukanga niliuzianga tu beshte zangu wawili. Beshte yangu mmoja alibuy sweatsuit full Dem, thank you very much manze, man. You made me believe in myself, but nilikuangusha, but kampuni inarudi. Oaktrends will be back. Aya. And another friend of mine akanunua hoodie. After that nilianza tu kufile nil returns. So guys, najua mmesikia kuhusu Heha Movers. And I don't think people wamewapea the appreciation they deserve, guys. Heha Movers ni kampuni tu imeanza juzi juzi na ina boom guys. Hebu acha nikuoneshe Heha Movers ni akina nani guys. Nyinyi mnajua mnakaa ni kama hamjui. Yeah, the new kids in town.
Tuko na shughuli bana, ukitaka kuhama unakutana na Heha Movers. Tunakuhamisha, tunahamisha vitu zako, unatupea tu kifungu, unatuonesha mahali unahama, vitu zako unapata tumeweka BA. Ama aje buda?
Kabisa. Ndo inafaa hivyo mpaka hata unapata ni aje. Wewe bora utupatie mpaka password yako ya com. Hata password yako ya safe. Utapata kila kitu wako tumekuwekea tu poa. Hata kila kitu wewe hata ukituonesha ni nyumba ndo unahama ndani. Umetuachia key. Tunaweza enda, ukienda job utapata kila kitu yako.
Tumeshaiweka ndani ya nyumba.
Hata watu wa Westlands, watu wa Yaya, watu wa Kitisuru, wote. Ukitaka tu kuhama, hapa ni Heha Movement. Kila kitu, vitu zako tunakuwekea safe, unatupea password yako ya vitu, tunakuwekea kila kitu safe. TV yako tunakuwekea, tunakumontia vizuri, ama aje buda?
Kabisa, mpaka wifi yake yote.
Tunadunga.
Tunamdungia kila kitu.
Kiheha.
Si mimi ndo Heha.
Nyumba iko set.
Awo. Nyumba iko set, hata ni aje. Mpaka chakula yote tunakupikia upate ni aje. Rada ni bie.
Yo, Heha Movers. Guy, hii ni customer care imeenda level ingine. Yaani wanakuhamisha, wanakumountia TV. Ah, come on man. Yo, hii kampuni inaraniwa na young people mazee. Mi kama kuna watu mi napendanga ni mayouth wakijituma guys. Mayouth wanajituma bana, wameacha uhuni. We uko hapo, we ni goon. And your other young people are building companies. Guy. Boja tusikie CEO anasema aje.
Wahio. I'm the youngest CEO hapa Kenya. Na hata ambapo ni aje? Sijaona ati Jina yangu haiko hapo
Jina yako. Kwa hiyo list ya
kwa hiyo list ya top 40 hapo, unaona?
Bana.
Under 40. Ay, ay, ay.
Hiyo hao sana umbwakni, hata nimeboeka na hao.
Hiyo list yao ni ombwakni.
Bana jo, na kwa wale wenye wanataka kuwa na shares kwa nini yetu, kwa kampuni yetu. Bana jo, wewe unatuma tu shares zako kwanza hapo jo. Alafu wewe tutajua ni aje, alafu tutajua ni position gani tutakupatia. Si ndio?
Kabisa.
Control.
Tutakucontrol.
Haya. Unaweza hata nunua shares kwa hii kampuni. It's a limited liability company guys. Wewe ukitaka kukua, na mimi nawaambianga the best time kuinvest kwa kampuni ni kampuni ikiwa ndogo. Because by the time hiyo kampuni inaenda ikikuwa kubwa, returns zinaenda zikikuwa mingi. So the best time to take advantage ya ku-own part of Heha Movement ni tuma pesa kwa ase na unakuwa shareholder immediately guys. Na ase by this ati, yani ase mazee biz ina boom kama kitu kingine mazee. Wase wako hadi na ma iPhone unasema nini? So si ati pesa yako wanahitaji sana.
Heha.
Wahio.
Wahio.
Heha. Heha nini holding round hii tuko wapi hapa?
iPhone Center.
iPhone Center bana, tunaona vitu mwecheche mwecheche na unaambiwa ni aje matunda. Matunda, a apple a day keep you from a doctor. Tumia matunda buda bana, ama aje?
Kabisa. Vitu deadly deadly.
Bana, sikia hadi hebu angalia hadi kuna wasee mazee wamemuvishwa kama huyu, lakini huyu hata ni kama hakuwa na vitu mingi za kuhamisha. Juu ako tu I think ni kama ndiye anaanza life huyu. Hana vitu mob. Kifagio tu, besheni kadhaa hapo. Huyu but bado amesema ati vitu zilifika. Vitu zilifika guys. Zingine ndio ziko kwa njia, I think zinakuja. Cause Heha Movers wana deliver. Na ujue sio hiyo kazi peke yake. Mimi nakwambia vijana wanajituma bado on the side. Like it's a group of companies guys. Kuna Heha Movers na sasa kuna Heha Mediators. Like mkiwa na kesi mnataka kusettle outside court, mnajuanga vizuri sana mambo na court na kulipa lawyers inakuanga very expensive. Na mnapata mko tu na kakesi kidogo, sijui oh, ulianika nguo huko juu upstairs, mtu akaiba na umemwona amevaa na unamwambia oya, ni aje hiyo si ni nguo yangu? Anakana, anasema you know what, kwani mali ulinunua hii shati au kuacha zingine? So vitu kama hizo, instead mpelekane koti juu ya shati ya Ruabe, Heha Movers wanakuja wana mediate na mnawapea do kiasi tu. Hebu sikia.
Heha Mediators.
Hii ni Heha Meditator siku zote. Sio na shughuli mob na upiga shughuli mob, shughuli legit legit, shughuli safi.
Unapata ni aje Anacheza demu wake. Unapata huyo dem ni aje akituletea hiyo malalamishi, si tunajua vile tunakuta uchali, tunamleta hapa kwa ofisi na tunamshoniaje oya, reform unaweza change na changes inaanza
Na wewe.
Na wewe.
Kweli. Alafu bado ati msee kuwa na deni yako, hataki kukupea ganji yako. Mtu amekatalia pesa yako, yani deni. Unatushtua tu hapa, tunamtokea hadi area yake, tunamleta hapa kwa chemba yetu, tunabonga naye kizungu tu polepole polite. Akirudi area wala anakulipa deni yako.
Umezoea kugongewa, tuoneshe uchali anakugongea. Tunamleta hapa. Tuna make sure mara ingine ameheshimu heshima.
Hii ni shughuli ya Heha Meditators siku zote. Na shughuli zetu ni legit legit. Tuite bana tukupigie shughuli ufurahie bana.
Kabisa siku zote. Heha Mediators.
Siku zote.
Napenda guys. Napenda. Na mimi nakwambia in the next 5 years hamta recognize Heha Movers. Vijana wako na vision bana. Unasikia wako na the youngest CEO. The youngest CEO guys. In the next 10 years Heha Movers itakuwa ikibishana na Safaricom. Inakimbizana na KCB. I don't know. I don't know. Me, I think taka tu nitafute do fulani na ngoja nilipwe nitumie huyo boys ninunue hizo shares guys. Hey, Heha Movers. Lakini guys, on a serious note, unaweza pea Heha Movers kazi ya kukuhamisha. Heha Movers, lakini ase ni wanoma. Mi hasa ameni entertain manze. Mi nashinda nikicheka throughout. Nimefollow your page. Nimeanzia huko hivyo chini 50 weeks ago. Ase ni wakali manze. Ase ni wase fulani huko Kibich. I think wameletwa into limelight na msee anaitagwa Nicky Big Fish. Thank you very much sir. Nicky Big Fish ni ule msee hufanyaga ma pranks. Na kona company ya comedians na I think amesign hawa vijana. Na hawa vijana ni wabaya. Unasikianga kuna msemo inasemanga aje, usanii ni kioo cha jamii. Unajua kwa nini una relate na hii content? Una relate na hii content cause it's actually happening. Cause angalia hawa watu vizuri. Ebu angalia ase na venye wanaongea, uniambie ase wanakukalia nani? Ase ni magoons guys. Ase ni magoons. So ase wanatry kukuoneshaje? Kioo cha jamii guys, wanamulika tu society venye iko. Nyi mmeona venye goons wamekuwa wakisumbua hii mtaa guys. So mimi nimetake two lessons from this skit, from these guys. First of all, wanatry kutuonesha be very careful na wale wase una work now. Cause kuna so many cases unasikiaga, hey, mazee that guy nilimtrust, mazee kumbe alikuanga mwizi. Sijui siku fulani nilikuwa tao, jamaa fulani akakuja akaniambia akaniomba simu ati oh, sijui simu yake imeibiwa, nimpe yangu. As in, kumekuwa tu na wasee wanawork na very shady characters, then vitu zinawalipukia. Heha Movers, apart from the laughter, wanatry kukuonesha guys, kaeni rada na wasee mnawork nao, cause unaweza kuwa unawork na matapeli. So umeona hata hapo hivyo kuna wasee unakuta wamewahamisha but vitu haziko. Ni kama wameiba karibu kila kitu. Wanatry kuonesha goons are not your friends. Another lesson nimelearn ni don't judge people. Hapana, mi na judge. Mi siwezi trust watu kama hao. What the hell? Lakini Heha Movers, big up manze. Keep the content going man. Hii ni big brands. Na wameanza hadi kupata, wameanza kupata brands. Na hasa wako sijui 2 weeks old. iPhone Center ishaanza kuwapea deals. Ah, se wataomoka. Ah, se wataomoka manze. What? Yo, naitwa Crushal na mimi ndo niko. See you on the next one. And make sure manze una move na Heha Movers.